Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimefika kwa ajili ya kukagua ujenzi wa kituo chetu cha afya cha Ilunda. Na kwa kweli nimefurahi kuona kazi, licha ya kwamba ilianza kwa changamoto kutokana na mvutano, lakini sasa kazi inaendelea vizuri. Kwa hiyo hongereni sana mkurugenzi, mkuu wa wilaya, timu na wanailunda kwa kazi kubwa na nzuri ambayo inaendelea ya ujenzi wa kituo cha afya. Lakini kuna jambo moja na nataka kulitolea maelekezo nchi nzima. Niwaombe sana waheshimiwa madiwani, tuache mivutano isiyo ya lazima katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Sisi tulichagua kujenga kituo cha afya Ilunda kwa sababu tumejua kitahudumia kata 4 badala ya kupeleka kituo cha afya ambacho hakitahudumia. Tunajua kila mtu, kila kata inataka kuwa na kituo cha afya, lakini tunaangalia kipi kitaleta tija ya haraka. Kwa sisi tuombe sana, tunajua maamuzi yanafanywa na mabaraza ya madiwani, lakini pia tufanye maamuzi yenye tija kwa maslahi ya wananchi wengi. Kwa hiyo nafahamu mpaka leo mwenyekiti wa halmashauri amekataa kusaini mikataba ya ujenzi wa kituo cha afya. Sasa mimi nampa mamlaka katibu tawala wa mkoa atasaini mikataba, kazi itaendelea, fedha itatoka. Hatuwezi tukachelewesha kazi, mafundi wanalipwa leo, fedha imekuja tangu mwezi wa 8, kwa sababu tunavutana wapi pa kujenga kituo cha afya. Hatuwezi kuvumilia wananchi wakasumbuka hivi. Mnaenda wapi kupata huduma sasa hivi cha kituo cha afya? Mnahangaika. Nyie mnachotaka wananchi kituo kiishe, huduma zianze kutolewa, si ndio? Na Rais Samia amesikia kilio chenu kwamba wanailunda kuna wananchi zaidi ya 14,000, lakini kikazanati kale kalikokuwepo ni kadogo. Hapa kituo cha afya maana yake mtapata jengo zuri, mtapata madaktari, mtapata wodi za kulala wagonjwa, mtapata kina mama wajawazito, mtamaliza mambo yote. Kama una tatizo la kujifungua kwa njia ya upasuaji, mambo yote yataishia Ilunda. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa niombe sana mabaraza ya madiwani, tunapofanya maamuzi tuangalie maslahi mapana ya wananchi wetu. Sisi hatuwezi kusubiri, hatuwezi kusubiri, wananchi wanataka. Na mimi niwaambie wanailunda, nimepita kwenye halmashauri mbalimbali, wameshaezeka wenzenu. Sasa tunawaletea milioni nyingine 250, nyie bado. Hatuwezi kuleta mpaka mkamilishe mwezeke. Sisi wanasiasa, viongozi, kazi yetu ni kuwatumikia wananchi. Ilunda itasaidia kata nyingine 3. Huwezi kukataa. Kwa mimi niombe katibu tawala wa mkoa, unayo mamlaka, hela zitoke, ujenzi uendelee.